Wawa. Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati EWURA limewataka wananchi kutoa taarifa za vitendo vya hujuma kwa miundombinu ya maji na nishati ili viweze kuwa endelevu. Akizungumza katika semina maalum kwa watumiaji wa huduma za maji na nishati wa mjini Lindi, katibu mtendaji wa baraza hilo la huduma za watumiaji wa nishati na maji, Mhandisi Goodluck Mmari, amesema tabia ya kufumbia macho vitendo vya hujuma vinasababisha hasara na kuirejesha jamii katika adha ambayo ilikwisha patiwa ufumbuzi. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Asheri Chilewa kutoka mkoani Lindi.
Ni katika semina maalum kwa watumiaji wa huduma za maji na nishati wa mjini Lindi. Akizungumza nje ya chumba cha semina, katibu mtendaji wa baraza la ushauri la watumia huduma hizo, Mhandisi Goodluck Mmari, amesema baraza linatoa elimu hiyo ili kujenga uelewa na kuleta mabadiliko ya tabia.
Kawaida huwa tunafanya mafunzo kwa makundi mbalimbali kuwapa elimu kusudi wajue mambo mbalimbali yanayohusiana na huduma hizi, hususani haki na wajibu wa watumiaji, lakini pia kupokea kero zao pamoja na kujaribu kuzitatua zile kero. Kwa hivyo kwanza ni lazima walipe ankara kwa wakati, zile ankara halali, wawafichue wezi wale wanaohujumu miundombinu, lakini watunze na kutoa taarifa pale inapobidi kutoa taarifa. Lakini nyingine vile vile tunatoa rai kwa watoa huduma. Watoa huduma wetu ni akina TANESCO, mamlaka ya maji safi hapa Lindi LUWASA, wawe na program nzuri za kufanya ukarabati, yani maintenance.
Mamlaka ya maji safi na maji taka mjini Lindi, LUWASA, ni miongoni mwa watoa huduma walioshiriki katika mafunzo haya. Akizungumzia hali ya utoaji huduma wa taasisi yake, meneja wa ufundi wa LUWASA Idrisa Sengulo anasema wanaendelea kushughulikia changamoto ya upatikanaji maji mjini Lindi.
Kuna miundombinu chakavu kwa maana ya mabomba, mitambo ya kuzalisha na kusambaza maji, lakini katika kupambana na hizo changamoto tuna mradi ambao unaendelea kujengwa kwenye vyanzo maji. Huu utakuwa utasaidia kwa kiasi kikubwa kuondokana na hizi changamoto.
Nao washiriki wa mafunzo haya, Zuhura Mlalimuka na dereva bodaboda Saidi Tayari, wanapongeza hatua ya baraza kuwakusanya na kutoa elimu hii.
Tulikuwa tunakosa uelewa, nafikiri wengi tulikuwa hatujui mimi kwa siku natumia uniti ngapi na uniti moja nanunuaje.
Tumepata elimu juu ya utumiaji wa nishati mbalimbali. Tumeuliza maswali mbalimbali ambayo kiufupi yatatusaidia sisi majumbani mwetu. Kikubwa zaidi, yani tunachokiona kwa hizi elimu yani utolewaji wake unakuwa nadra sana. Toka mimi nianze, yani hali ya kimaisha, ni semina yangu ya kwanza na ndio semina yangu ya kwanza kuiona watu hawa wa nani watu wa EWURA.
Kutoka hapa Lindi, mimi ni Asheri Chilewa.